Tuko hapa bungeni leo kipindi hiki cha bunge la budget, na kwa kweli tumefarijika sana kuwa mwaliko tuliopata kwa Mheshimiwa Spika. Zaidi Silent Ocean ni wadau wakubwa katika masuala mazima ya kodi, kwa sababu sisi ni wasafirishaji. Ile soko ya Kariakoo na masoko mbalimbali makubwa Mwanza, wapi, tumekuwa tukiisaidia karibu sana TRA na serikali kwa ujumla katika kuwaunganisha wafanyabiashara na kuweza kuwasafirishia mizigo yao mbalimbali kutoka nchi ambazo nimezitaja, ili kuweza kuwasaidia wananchi wa kawaida huku chini kuweza kusafirisha mashine za kilimo, vifaa mbalimbali na bidhaa mbalimbali ambazo zinatumika hapa nyumbani kutoka huko nje. Kwa sasa Silent Ocean tuna furahi hii bajeti haijakuwa na changamoto yoyote kwetu, tumeipenda na inaonekana jinsi gani walengwa wananchi wa kawaida wa chini inaweza ikawa ni msaada wao mkubwa sana, kwa sababu sisi tunapopata kodi kubwa tunasaidia serikali kuongeza mapato yake, na hii inaleta zaidi athari kwa wananchi mbalimbali. Kwa hiyo katika shughuli zetu za usafirishaji wa bidhaa kutoka China, Dubai, USA na Uturuki, tumekuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi ambao huko nyuma ilikuwa ni mchanganyiko mkubwa sana. Mtu anataka kununua vitu lakini kubeba kwenye ndege hawezi, inabidi viitiwe kwenye meli. Sasa yule mtu ambaye anafanya logistics za kubeba vile vifaa, sisi kama Silent Ocean ndio tumekuwa linki kati ya wale wauzaji kule na huku kwetu Tanzania, kwa sababu tunatoa hivyo vifaa, tunawasaidia wananchi wa kawaida kupata vile vifaa wakati tushalipa kodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana, bajeti ni nzuri na imemlenga mwananchi wa kawaida, na sisi kama wadau ambao tuko katikati tunaamini kabisa kwamba italeta athari kubwa na itatusaidia sisi kuweza kuwasaidia watu kupata vifaa mbalimbali vya kilimo, vya biashara, maduka yaliyokuwepo Kariakoo kule pataendelea kuchangamka na mapato ya serikali yataendelea kuongezeka.
Kutokana na bajeti ya jana iliyoongelewa bungeni, kwa upande wetu kama wajasiriamali na pia kwa upande wa wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa pia, imetufungulia mwanya ambapo pia wateja wetu kuna maswali baadhi wanatuuliza, tumeona kupata majibu kutokana na bajeti iliyosomwa.
Utayari wa serikali kuhakikisha inawarahisishia mazingira wafanyabiashara ndio hasa kitu ambacho kina mimi nimekiona kwenye bajeti na ambacho naamini kinaenda kuwanufaisha wafanyabiashara. Mimi binafsi kampuni kama Silent Ocean nimekuwepo toka wakati naanza. Mmiliki wake ni rafiki yangu mkubwa, kwa hiyo najua mahangaiko yake wakati ambapo kunakuwa na turmoil za kisiasa hapa nchini. Kwa hiyo serikali inapokuwa tayari kwa ajili ya kuwarahisishia mazingira, naamini kwamba mnyororo mzima unakwenda mpaka kuwafaidisha sio wao tu, lakini mpaka wafanyabiashara wadogo ambao wanatumia huduma zao. Unaweza kuona yani katika kipindi cha mwaka mmoja hivi wameongeza vituo viwili. Walikuwa wanafanya biashara China na Dubai, lakini wameongeza Uturuki na sasa hivi Marekani, na habari nilizonazo ni kwamba wanakwenda kuongeza na Uingereza pia. Hii inakuonyesha kwamba kwa sababu ya mazingira yamekuwa rahisi, yamerahisishwa na serikali, basi na wao wako tayari kuhakikisha wanafikia watu wengi zaidi na kurahisisha mambo mengi zaidi ili wafanye biashara wafanye biashara kwa uwezo wao wote.